Fika chumbani najua tutachangamshiana. Clement Mwandambo eh. Dadi.
A few moments later.
Mbona katoto kanawashwa, kanamtamani baba Mwandambo. Kaambieni mi baba Mwandambo, wala sio mtaalamu hayo mambo wala.
Huyu hapa mtoto wa 2000 ambaye ameamua rasmi kumchokoza baba yetu Clemence Mwandambo. Bwana amemchokoza kwa namna nyingine ambapo anasema kuwa yeye anamhitaji ama anamtaka kimapenzi baba yetu Clemence Mwandambo. Unajua watoto wengine hao 2000 siku hizi wana mambo, mtazamaji. Sasa huyu dada ni mtoto mdogo tu mwaka 2006. Nitakuwekea video yake pia uweze kumwona vile ambavyo yuko na hata vile ambavyo anaongea kumhusu baba yetu Clemence Mwandambo. Bwana huyu dada anasema kwamba amekuwa akimfuatilia sana Clemence Mwandambo pale mtandaoni. Unajua Clemence Mwandambo anaongea sana pale mtandaoni, sana sana na trendi kwenye mtandao wa Instagram. Bwana kama una mtandao wa Instagram, tafuta Clemence Mwandambo, utaweza kukutana na baadhi ya video zake akiwa anaongea ongea sana huyu baba yetu Clemence Mwandambo. Sasa huyu dada akawa anamfuatilia sana na akaweza kusema kwamba amekuwa akimfuatilia, anaona kwamba Clemence Mwandambo anaongea sana mtandaoni sababu ni siku nyingi hajapata utamu. Sasa anamhitaji ili aweze kumpatia utamu, ndio sasa Clemence Mwandambo ataacha kuongea sana na ataweza kutulia nyumbani. Inaonekana utamu ndio ambao unamsumbua huyu Clemence Mwandambo. Sasa huyu dada anasema ni dada fulani mdogo tu wa miaka nadhani kama 18 hivi, sababu anasema amezaliwa mwaka 2006, 18 ama 19. Sasa anasema anataka aweze kumpa Clemence Mwandambo utamu ili aweze kutulia. Naye Clemence Mwandambo habari hizi zikaweza kumfikia. Baada ya kumfikia akasema kwamba akaweza kumjibu huyu mwanadada Clemence Mwandambo akasema kwamba yeye ana mke mzuri tu na tayari ameshaoa, kwa hiyo hawezi kutaka mambo ya huyu dada eti aweze kumpatia utamu. Inaonekana huyu mwanadada ni malaya tu na hana nidhamu yoyote. Kwa sasa hawezi kujihusisha naye. Bwana, ngoja nikuwekee video ya huyu Clemence Mwandambo akiwa anaongea, anamjibu huyu dada, lakini mwanzoni kabisa nitakuwekea video ya huyu dada akiwa anaongea kumhusu Clemence Mwandambo, halafu pia nitakusindikiza kwa kukuwekea video ya Mwandambo akiwa anamjibu huyu mwanadada wa miaka wa mwaka wa elfu, ambaye amezaliwa mwaka 2006, yani mtoto wa 2000. Wana mambo hawa, ndio maana mpaka sasa ameweza kumsumbua Mwandambo. Bwana, kuna kitu fulani ambacho Clemence Mwandambo anaweza kumjibu huyu dada. Bwana, usikose kusubscribe na usikose kutazama video hizi mbili ambazo nakwenda kukuwekea. Subscribe.
Wewe mzee unajiita Clement Mwandambo. Clement Mwandambo, ili uache mdomo inabidi ukutane na sisi watoto 2006 tukuchangamshe. Tukuchangamshe, tukupe lele lele, tukupe ili uache mdomo huo. Wewe nitafute DM tu baba. Njoo nitakupa, nitakuridhisha, mdomo utaacha Clement, sawa? Sawa dingi. Mimi napenda watu kama nyie mlochangamka. Fika chumbani najua tutachangamshiana. Clement Mwandambo we. Dadi we, njoo nikupe mambo upumzishe mdomo huo.
Yaani kuna katoto kanasema kanampenda Mwandambo. Jamani, kanajiita katoto ka mwaka 2000. Mimi nina mke mzuri sana, siwezi kuwa na katoto ka kwanza, katoto kenyewe kachafu jamani, ni kachafu, si katoto ka single mother. Mnaomba mnaokafahamu, kanunulieni hata matango mwe mnakaingiza kule chini, labda kataridhika. Kamake nimekuona ni kamalaya malaya tu hivi yani. Yaani ikiwezekana tafuteni hata karoti mwe mnakaingiza huko chini. Labda kule kuwashwa kutapungua, maana nimeona katoto kanawashwa, kanamtamani baba Mwandambo. Kaambieni mimi baba Mwandambo, wala sio mtaalamu hayo mambo, wala sio. Vijana kaingiza hata mikono, labda kataridhika. Ma katoto nakaona kanapata shida, Kachafu kachafu, nywele chafu chafu, ukitazama vimaziwa navyo ni kama vimechoka bado kadogo. Sielewi yani jamani. Nachoka babenu Clemence Mwandambo na watoto wa mwaka 2000 hawa wananichosha mimi.